Kikosi cha timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans tayari kimetia kambi pale mwisho wa reli mkoani Kigoma. Ni katika maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya kesho hapo mkoani Kigoma dhidi ya Mashujaa FC. Timu ambayo pia inawakilisha mkoa huo huko mpakani kabisa mwa Tanzania. Sasa katika mchezo huo bwana, katika kuelekea mchezo huo kitu ambacho nimekipenda ni kutokana na ule upendo ambao umeonyeshwa na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hii ya wananchi pale mkoani Kigoma. Limepigwa paredi la kiaina yake kutoka uwanja wa ndege mpaka hoteli ambayo timu hii ya Yanga ilipofikia huko mkoani Kigoma. Na katika mkutano wa waandishi wa habari ambao umefanyika jioni ya leo, kocha mkuu Miguel Gamondi amechukua wasaa wake kuwashukuru wananchi wa Kigoma, wale wote ambao ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwa upendo mkubwa ambao wameuonesha katika kwenye timu yao, kwa vile ambavyo wamekifanya, kwa kile kitendo ambacho wamekifanya kupiga paredi kutoka airport mpaka hotelini si mchezo. Sasa nitamnukuu hapa Miguel Gamondi kile ambacho amekizungumza. Amesema, kwanza kabisa anapenda kusema asante sana kwa mashabiki wetu hapa Kigoma. Mapokezi tuliyopata leo kutoka uwanja wa ndege mpaka hotelini sijaamini. Hii inaonyesha ukubwa na upendo wa mashabiki kwa Young Africans Sports Club. Hayo ni maneno ya Miguel Gamondi, lakini aliongeza kwa kusema kwamba tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho na tunafahamu utakuwa mchezo mgumu. Sisi tunahitaji alama tatu na najua Mashujaa na wao wana uhitaji mkubwa na alama hizi tatu. Sasa lakini ili tuwe mabingwa ni muhimu kupata alama tatu kwenye kila mchezo tunaocheza. Aliongeza hivyo pia Miguel Gamondi, kocha mkuu wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kwa upande wa wachezaji, kiungo Bamia Sure Boy Salum Abubakar alikuwa ni mchezaji ambaye amewakilisha wachezaji wenzake katika mkutano huo wa waandishi wa habari. Na kitu ambacho amekiongea ni kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri na tuko tayari kuhakikisha kesho tunapambana na kuondoka na alama tatu. Maneno kwake Salum Abubakar Sure Boy, kiungo wa mpira huyo hapo. Sasa inakuwekea hapa video pia uone jinsi ambavyo paredi lilikuwa kutoka airport ya Kigoma pale mpaka hoteli ambayo timu ya wananchi imefikia. Nini maoni yako? Tuandikie hapo kwenye comments. Hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Mimi ni Mosha Prasta. Mashavu yanatoka kwa Sabrina Fashion ambao wako mtaa Kaluta hapa hapa Mwanza mjini. Bye bye.
Wananchi, kuna swali lingine? Kuna swali? Nataka nisikie kelele sana kwa mama wa Gabugu. Nataka nisikie shangwe lingine kwa Profesa Pia Pacome Zouzoua. Waliletaleta maneno Pacome sijui kafungiwa, sijui Pacome nini, Pacome huyu hapa. Alafu tunaye kiboko yao mwana wa Gabugu Stephane Aziz Ki. Sasa wana Kigoma, leo mnakuwa watu wenye bahati kwa sababu mnakwenda kuwasikia kwa mara ya kwanza Aziz Ki na Pacome wakiongea Kiswahili na nyie.
Sikiliza, sikiliza. Kasinda kesho. Nakupenda wananchi. Asante sana.
Ya Profesa Mpira Pacome Zouzoua anapiga Kiswahili safi hapa hapa Kigoma. Uko tayari? Uko tayari? Twende Profesa.
Mama.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.